Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Mtaris. Tunaendelea na somo letu la Kiswahili kwa wanafunzi wa darasa la nne, na katika wanafunzi wa darasa la nne tutajifunza mada mpya ambayo ni vinywaji vyetu, na kama inavyoonekana hapo ni mada ya sita. Kwa hiyo kupitia hii mada tutajifunza vitu vingi ambavyo vinahusiana na vinywaji vyetu, na hapa pia tutajifunza vitu vingi sana kwa sababu kuna vinywaji vingi ambavyo sasa hivyo vinywaji inawezekana vikawa vina faida au vina hasara. Kwa hiyo tutajaribu kuangalia zaidi, tutajifunza vinywaji gani ambavyo tunaweza tukavitumia kwa faida ya afya zetu, kwa faida za familia zetu, kwa faida ya jamii zetu, kwa sababu kuna baadhi ya vinywaji ambavyo tukivitumia inakuwa ni chanzo cha kukosekana kwa amani katika jamii, chanzo cha watu kujihusisha na tabia zisizokuwa mzuri ambazo zinawapelekea waishie mwisho mbaya. Kwa hiyo katika mada hii pia wewe ni mwanafunzi wa darasa la nne, unapaswa ujifunze vitu vingi sana kuhusiana na hivi vinywaji. Isije katokea siku moja umesafiri, na katika kusafiri kwako umekaa na mtu kwenye gari humfahamu, akakupa tu kinywaji na wewe ukakitumia, inaweza kapelekea ukahatarisha usalama wako. Kwa hiyo kupitia kipindi hiki basi utaanza kufahamu baadhi ya vitu ili uweze kubainisha au kuelewa kinywaji gani ni sahihi kwa kutumia na kwa wakati gani, kwa umri gani na kwa maisha yako tu kiujumla, kwa sababu kuna baadhi ya vinywaji ambavyo si vizuri kuvitumia kabisa katika maisha yako. Havina afya kwa mwili wako, afya yako, familia yako, mpaka kwa taifa lako kiujumla. Katika mada hii tutajifunza vitu vifuatavyo kama vinavyoonekana. Kitu cha kwanza hapa tutajifunza aina mbalimbali za vinywaji. Kwa hiyo hapa tutajifunza aina mbalimbali za vinywaji, lakini kitu cha pili tutajifunza vinywaji vyenye madhara na visivyo na madhara, kwa sababu kuna baadhi ya vinywaji ambavyo vina madhara, lakini kuna vinywaji vingine havina madhara. Yapo lakini si yale ya moja kwa moja ambayo hayo kidogo yanaepukika. Lakini pia utajifunza madhara ya vinywaji vyenye kileo na vyenye sukari nyingi. Kwa hiyo hapa tunakuja kuelewa kwamba kumbe vinywaji kuna vyenye madhara ni vile vyenye sukari nyingi na vile ambavyo vina kileo au vile ambavyo vina ndani yake kuna vilevi au kuna kilevi kinachopatikana ndani yake. Kuna swali la kufikiri hapa kabla tujaanza rasmi kabisa mada yetu ya vinywaji vyetu, na hii mada au hili swali ambao ni kama sehemu ya bangwa bongo, unapaswa ujifunze. Je, wewe unapenda kutumia vinywaji vya aina gani? Wewe kama mwanafunzi hapo hapo darasa la nne ulipo, je, ni aina gani ya vinywaji ambavyo huwa unapendelea sana uvitumie au unavitumia sana, na kwa nini? Kama unapenda aina fulani ya kinywaji, kwa nini unapenda sana hicho kinywaji? Isije kuwa unapenda kinywaji ambacho kina sukari nyingi kikawa ni sehemu ya kudororesha au ya kuharibu au ya kuweka rehani afya yako. Tunaanza na vinywaji vyetu. Tumeanza kama inaonekana vinywaji visivyo vya kileo, kwa maana hivi ni vinywaji vya kawaida tu ambavyo tunavitumia kama sehemu tu ya kupata ladha tofauti tofauti na kadhalika. Kwa hiyo tunaanza kinywaji cha kwanza hapa kuna soda. Nafikiri tunafahamu kuna makampuni mengi sana ambayo yanajihusisha na utengenezaji wa soda ambazo hizo tunazitumia. Lakini kinywaji cha pili ni juice. Nafikiri nyinyi wanafunzi wa darasa la nne bado mnapenda sana juice. Inawezekana nyumbani baba, mama, kaka anakamua au anatengeneza juisi ya matunda kama vile embe, parachichi na kadhalika. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa faida ambazo zinaweza zikapatikana kutokana na hicho kinywaji. Lakini pia maji nayo ni miongoni mwa kinywaji ambacho pia tunashauriwa walau kwa siku tusinywe maji yasiyopungua labda lita 4 au lita 5 kwa mujibu wa wataalamu wa afya. Kwani tunapokunywa maji mengi yanaimarisha afya zetu. Maji yanaenda kusafisha uchafu tofauti tofauti na kuondoa taka mwili mbalimbali ambazo zipo katika mwili wetu. Kwa hiyo ndio maana tunashauriwa sana, hata ukikuta kichwa kinakuumauma sana, basi uwe unakunywa maji ya kutosha. Lakini kinywaji kingine ni maziwa.
Maziwa ni miongoni mwa kinywaji ambacho kipo. Hii si watoto tu, sio kuna bwana mimi siwezi kanywa maziwa, mimi sio mtoto. Hapana, wewe pia unapaswa unywe maziwa. Kahawa hali kadhalika, Hivi ni miongoni mwa vinywaji ambavyo havina vileo. Vinywaji vyenye kileo maana yake vinavyolevya. Unaposema vinywaji visivyokuwa na kileo ni vile ambavyo ukivitumia hauwezi ukapata athari yoyote labda kiakili. Hapana. Lakini vinywaji hivi vyenye kileo sasa hivi tunaweza kuona mtu ulikuwa unatembea vizuri lakini ukaanza hapa. Sasa hivi ndio vyenye kileo sasa. Unatema mate huku, unafukia huku. Huo ni huyo mtu ametumia kinywaji chenye kileo. Kwa hiyo vinywaji kuna mnazi, kuna komani, kuna ulanzi, kuna mbege, pombe kali, mvinyo, bia na kadhalika. Kwa maana hapa inategemea, viko vilevi vingi sana au vinywaji vingi sana ambavyo vina kilevi au vina kileo au vinamfanya mtu aweze kulewa akapoteza hata mpaka fahamu akashindwa kujielewa kabisa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vinywaji kama vinavyoonekana hapo. Ukivitumia hivi tu basi wewe akili yako itaanza kubadilika kidogo kidogo na kushindwa kuwa kwenye hali ya kawaida. Tunakuja sasa kwenye madhara ya vinywaji vyenye kileo. Je, tukitumia vile vinywaji kama vile pombe, bia, mnazi, kuna athari gani ambazo zinaweza zikapatikana au madhara gani ambayo yanaweza kupatikana? Chanzo cha umaskini, tunaona walevi wengi sana, walevi wengi sana sana sana, basi utakuta maisha yao wao sio mazuri, kwa sababu wakipata pesa, badala ya kuwasomesha watoto, badala ya kuleta mahitaji nyumbani, wao wanatumia muda mwingi kwenda kunywa pombe. Kwa hiyo wanaongeza umaskini. Lakini pia chanzo cha wazazi kutengana, tunaona tumeshawashuhudia hata we nyumbani kule, inawezekana jirani mlevi, unaona wanavyogombana gombana, kwa hiyo inapelekea hata familia hiyo waweza wakatengana kabisa. Lakini pia ni chanzo cha migogoro. Kuta kila siku nyumba watu ambao ni walevi, kama baba ni mlevi au mama ni mlevi au wote ni walevi, lazima tutakuta kila siku mizozo. Anaporudi kilabuni, anaporudi huko wamelewa, basi lazima kutakuwa na misuguano, migongano, hali ya kutokuelewana. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa madhara ya kutumia vilevi vyenye kileo. Lakini tunakuja kwenye madhara ya vinywaji vyenye sukari nyingi, kwamba kuna vinywaji vingine vina sukari nyingi. Tunaposema vinywaji vyenye sukari nyingi, yani kiwango cha sukari wamepitisha au kiwango kikubwa sana. Kwa sukari nakuta inakuwa ni nyingi sana. Madhara ya kwanza, huongeza uzito usio wa kawaida. Kwa hiyo ukiona ukitumia sana sukari sana, kwa hiyo hata uzito wako unaongezeka, unakuwa kama tukunyema fulani. Kwa hiyo usiwe tu mwili huo wa kawaida tu. Kwa hiyo ukitumia hiyo basi ni miongoni mwa madhara ambayo yanaweza kupatikana. Ya pili, husababisha meno kuoza. Kwa mfano vinywaji ambavyo vyenye sukari nyingi ukivitumia tumia sana, basi inawezekana meno yako ukawa kibogoyo. Wakati wewe ni mtoto mzuri, meno yako yako vizuri kabisa. Kwa hiyo ukiendelea kutumia hivyo, basi vinaweza kufanya meno yako yakaoza. Chanzo cha mlipuko wa magonjwa, tunaona kwamba kama watu watakunywa kunywa sana au watatumia sana hizo wenye sukari nyingi, basi kuna magonjwa mengi sana ambayo yanaweza yakatokea yanayosababishwa na sukari nyingi mwilini. Chanzo cha uzembe, yani kutofanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo ukiwa unatumia sana sukari, kwa maana hapa madhara haya yote tunayoandika hapa, kama tumeandika hapa vile vile vyenye sukari nyingi, maanake madhara haya ni kwa pombe zote, maanake kwenye vinywaji vyote, vinywaji vyenye sukari nyingi na vinywaji vyenye sukari nyingi na vinywaji vyenye kileo. Kwa hiyo vyote zinaingia hizi athari zake, hata kuanzia hizi hapa, maanake hizi pia zinaingia zote hapa. Inaonekana madhara ya vinywaji vyenye kileo kama tulivyoona, lakini hizi zinaingia kote. Kwa hiyo haya ni madhara yanayotokana na vinywaji vyenye sukari nyingi, lakini pia yanatokana na vilevi au utumiaji tu wa zile pombe zenye kileo. Lakini chanzo cha uzembe wa kufanya kazi, kwa hiyo hapa tunaona kama ukiwa unakunywa sana pombe unafanyaje, lazima hauwezi ukafanya kazi kwa bidii. Na nyingine hapa ni chanzo cha kukosa ajira. Kuna wengine wamefukuzwa, wanaenda kazini wamelewa. Kwa hiyo hizo ni athari ambazo kwa hata wewe baadaye ukisoma ukiwa mlevi, basi hata kazi yako siku moja inawezekana ukafukuzwa kazi kwa sababu tu ya ulevi. Baada ya hapo kuna zoezi hili, au kabla kienda hapa hivi nyumbani hakuna mlevi, jirani yako nani na tabia zao, unaweza kuambia wanakuwa na tabia gani wao huko nyumbani kwenu huko unakoishi na kadhalika.
Zoezi: tunga sentensi kwa kutumia maneno yafuatayo. Kwa utatunga sentensi kwa kutumia haya maneno yafuatayo: kuna mlevi, togwa, athiri, madafu, kile na kadhalika. Asante sana kwa kunisikiliza. Tukutane tena kipindi kijacho.
Ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata, ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.